Shirika la kutetea haki za binaadamu la Human Rights Watch linaeleza kuwa serikali ya Rais Paul Kagame wa Rwanda inawakandamiza na kuwatishia wakosoaji wanaoishi Rwanda na duniani kote.
It is a relentless attack on individuals using a multiplicity of tools and tactics to try and keep people silent.
Ni shambulio la mara kwa mara kwa watu binafsi wakitumia njia na mbinu za kuwanyamazisha watu.
Rais Kagame anasifiwa kwa kuisaidia kuiunganisha Rwanda baada ya mauaji ya kimbari ya mwaka 1994. Noel Zihambwe alikuwa mvulana mdogo wakati huo na alishuhudia familia na marafiki wakiuawa. Miaka 10 baadaye alikimbia nchi baada ya kukataa kujiunga na chama tawala cha Kagame, Rwandan Patriotic Front. Alihojiwa na Human Rights Watch.
I know many people who have refused.
Na wafahamu watu wengi wamekataa kuwa wanachama wa chama tawala na hatimaye kufungwa jela au kutoweka. Hivyo ndivyo nilivyoondoka Rwanda.
Baada ya kuondoka, Zihambamwe anasema ndugu zake wawili na mpwa wake walikamatwa nchini Rwanda.
They tortured them with my brother.
Waliwaweka gerezani kisha wakawatesa. Walikuwa pamoja na mtoto wa kwanza wa kaka yangu ambaye alikuwa na umri wa miaka 19. Kuna wengi, wengi, maelfu ya watu ambao wametoweka na bado hawajulikani walipo tunapozungumza hivi leo.
Human Rights Watch imenakili matukio matano ya mauaji na utekaji nyara kadhaa na kushambuliwa kwa Wanyarwanda wanaoishi kwingineko barani Africa.
But we also see it in Europe, where we've seen that there have been threat to life warnings against individuals in the United Kingdom.
Lakini pia tunaona huko Ulaya ambapo tumeona kumekuwa na vitisho kwa maisha dhidi ya watu binafsi nchini Uingereza.
We've seen individuals who've also had their family members targeted.
Tumeona watu ambao pia familia zao zimelengwa.
We've had individuals who've been subject to
Tumekuwa na watu ambao wamekuwa wakitumiwa vibaya na mifumo ya kimataifa ya kutekeleza sheria.
the misuse of international law enforcement.
Rwanda inaonekana kama mshirika mkuu wa mataifa mengi ya Magharibi. Rais Kagame amesimamia mojawapo ya mataifa ya Africa yanayokua kwa kasi kiuchumi. Serikali ya Kagame pia inashutumiwa kwa kuunga mkono uasi unaoendelea kufanywa na makundi ya waasi katika nchi jirani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jambo ambalo wanalikanusha.
Because of the failure of governments for their own interests standing up to Rwanda, we've seen Rwanda's extensive abuses now being carried out globally.
Kwa sababu ya masilahi binafsi, serikali ya Rwanda imeshindwa kusimamia udhibiti. Tumeona unyanyasaji mkubwa wa Rwanda sasa unafanywa duniani kote.
Hata hivyo, serikali ya Rwanda imesema ripoti ya Human Rights Watch inatoa taswira potofu ambayo siyo sahihi. Serikali iliongeza kuwa imefanya mabadiliko makubwa katika kuendeleza haki, ustawi na utu wa Wanyarwanda katika kipindi cha miaka 29 iliyopita. Hubbah Abdi, VOA, Washington.